Baba, leo humu ndani mbona kunanukia sana? Au mwenzangu wewe usikii hiyo harufu? Naisikia, tena naisikia vizuri tu. Huyu dada wa kazi atakuwa amepika marojorojo matamu leo. Yaani hapo ndo ninapompendea huyu dada, anajua kupika chakula kitamu sana. Hakika huyu ni kiboko katika mapishi. Mama, mwambie baba mniruhusu niende mjini nikatafute kazi, maana maisha magumu hapa kijijini. Nikienda mjini mimi nitakuwa nawatumia pesa kila wiki. Kibibi mwanangu, hivi unahisi wewe kwenda mjini na kupata kazi ni jambo rahisi kama unavyofikiria? Lakini mama, mwanaharusi mwenzangu ameenda mjini na amepata kazi nzuri tu, na kila wiki anawatumia wazazi wake pesa za matumizi. Kibibi mwanangu, swala la kwenda mjini ni swala zuri sana kwa mtoto wa kike, na pia ni hatari sana kwa mtoto wa kike kwa sababu mjini kuna makundi mengi tofauti tofauti, na makundi hayo yanaweza yakakufanya uingie kwenye tabia ambazo si nzuri, ukaanza kufanya mambo ya ajabu huko mjini. Mama, mimi hiyo najua, lakini mimi nahitaji kwenda mjini nikafanye kazi za ndani kama mwana harusi, ili nikipata kipato kidogo kidogo na kuwa nawapa nyie wazazi wangu ili mpate chakula. Sawa mwanangu Kibibi, ngoja baba yako akirudi nitakuja kuzungumza naye alafu nitakupa jibu. Yaani natamani huyo bosi aletwe haraka kwenye ile ofisi, maana nina hamu kweli ya kuwa na kaka mwingine mpya, kwa sababu nimewachoka mabibi wangu, wana competition kubwa sana, mimi nitashindwa. Kwa hiyo akija huyo mwingine nitapambana naye mpaka nimpate, na akiwa handsome boy, we simwachi salama. Kwanza sitaki yule mbwa Dola azijue hizi taarifa mapema kwamba anakuja bosi mpya pale, maana yeye akijua yule atajipanga kwa kila namna ili amchukue yeye. Sitaki azijue hizi taarifa. Hakika sijawahi kula chakula kitamu hivi toka nizaliwe na mamangu Husna binti Kimbona. Sijawahi kula chakula kitamu hivi, leo ndo nakila. Hakika huyu binti anapika chakula kitamu sana, sijawahi kuona mimi. Yaani katika siku wapika chakula kitamu, leo wavunja rekodi. Maana almanusura njing'ate mie. We mtoto kweli wajua kupika. Kile chakula wapika kama nimekula kwenye hoteli kubwa za kitalii. Na bado yani itakuwa napika chakula kitamu zaidi ya kile. Basi nitanenepa humu ndani, maana kile chenyewe natamani kula muda wote tu. Maana kila nkila natamani kula tena, kila nkila natamani kula tena, muda wote nataka kula tu kile chakula, maana nkitamu. Yaani kwanza na sasa hivi ninavyokupenda we baba, nitakuwa nakupikia vyakula vitamu kila siku. Hata mie nakupenda sana mwana harusi.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Sijui nimgongee mlango, sijui niachane naye Alex, jamani. Yaani huyu kaka mimi nampenda sana, lakini sasa ana michepuko mingi. Hivi leo hakuna mchumba wote atakayekuja hapa kwa Alex? Ah, haiwezekani. Sio Alex, mimi labda. Hapa lazima aje mchumba. Hii nyumba haikosagi mchumba hii siku zote. Mimi ndo sukari ya warembo Alex, na safari naenda kuwa bosi, watanikoma. Huyo kashagonga mlango. Nilikwambia mimi hii nyumba haikosagi mchumba. Yaani namgongea mlango tu ndo hivyo, ila sidhani kama humu ndani hana mwanamke kweli, atakuwa na mchepuko mwingine. Oh, Dora, karibu, karibu ndani. Leo hayupo ule cheusi wako mwenye komwe kama fensi la mbao, maana nisije nikapigwa hapa Dola. Hapana Dola, usijali, hayupo. Yaani we Alex unanichanganya na watu kibao. Kwa nini lakini Alex, wakati mimi nakupenda sana au huridhiki na mimi? Dola, hata mimi nakupenda pia. Tena nakupenda sana tu. Lile limama lisikupe shida, yule cheusi asikupe shida kabisa, maana mimi yule simpendi, ila huwa namtumia tu ili nipate pesa. Yaani tatizo langu mi Alex nina wivu sana. Yaani sitaki kabisa kuchanganywa changanywa na watu wengine kwenye mapenzi. Na mimi nakupenda sana wewe. Sawa Dora, tuingie basi ndani tuzungumze vizuri.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Da, yani leo nina furaha sana kukutana na Mama Abduli. Hakika huyo mwanamke mimi nampenda sana yule Husna. Da, sijui nifanyeje tu. Vipi wewe kibenteni wangu, mbona una furaha sana leo? Kulikoni? Amna, nilikuwa nakumisi tu mama la mama. We nidanganye tu. Hapana, sikudanganyi baby. Yaani hapa nilikuwa nawaza mke wangu atarudi saa ngapi nyumbani. Ndo nisharudi hivyo kipenzi chako cha roho. Na leo kidogo umenifurahisha. Umewahi kurudi nyumbani, hivyo ndo ninavyopenda.
And do nothing. I wish we were bold to just
Leo mbona kunanukia sana hapa? Na tena linanukia lile biriani tamu, lile tamu lenyewe kabisa. Yaani hakika huyu dada anajua kupika kwa kweli. Anajua kupika hadi mume wangu saizi anaona mimi sijui kupika. Ngoja nikale, maana pua zangu na tumbo haviwezi kuvumilia kabisa hii harufu. Hakika we binti wanipa raha mie.